Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Tulifikia katika kuelezea aya inayomkhutubu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inayoelezea umuhimu wa wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kumuelezea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na tukazungumza kwamba lengo na madhumuni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuelezea kwamba huyu mtume mumuelewe, lazima mumpe priority kuliko nafsi zenu, kwa sababu yeye hana jambo atawaambia nyinyi katika jambo hilo kuna hadhi katika nafsi yake, yani ana opportunity, ana maslahi, ana maslaha yoyote. Ni kama Mwenyezi Mungu atutanabahisha kwamba wakati anapokuja kiongozi yoyote atakapokuambia sijui fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, mwanzo tuangalie interest zake ni ngapi katika hizi. Lao lisipofanyika yeye atapata madhara gani? Lao likifanyika yeye yuwapata maslahi gani? Hakuna jambo lilofanyika katika Uislamu ukapata mtume ana interest hata 1%. Yote kwa maslahi yetu. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Maana yake laisa fi awamiri nabii maslaha, hakupatikani katika maamrisho yanayoamrisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam interest yoyote, faida yoyote, maslahi yoyote kama yeye kibinafsi. Kadhalika tuambiwa siku zote, idha aradta an tara shakhsan shaffafan laysa lidhatihi nasibun fi aqwalihi wa af'alihi wa laysa lihududhihi makanun fi da'watihi fahuwa an-nabi. Ukitaka kumtazama mtu ambaye kwamba yuko transparent, maana watu wengine hujifita chembe cha Waswahili ni simba amevaa ngozi ya kondoo. Ukitaka kumuona mtu transparent, yani ukimwangalia hakuna katika maelezo yake, hakuna katika maamrisho yake, hakuna katika makatazo yake, hakuna katika ushauri wake, hakuna katika kukwambia kwake, hakuna katika kunyamaza kwake maslahi hata nisba ya 1 katika 100. Ukitaka kujua mtu namna hiyo, muangalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika yaja maana annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni bora yale maamrisho yake yale makatazo yake kwenu nyinyi kuliko nafsi yenu katika mambo ya kilimwengu na mambo ya kiakhira. Hakuna jambo lolote ambalo kwamba limeletwa na Mtume swalla sallam, sawa ni kuzungumzia dunia, sawa ni kuzungumzia akhira, ila utakuta alivyolizungumzia Mtume swalla sallam ni maslahi kwetu sisi. Lakini binadamu saa ingine wasema sasa mimi nitakuwaje bwana kifuata fuata hizi dini? Wajua saa ingine mambo mengine ukifuata sana katika Uislamu hutoweza kufanya kitu. Lakini ukweli wa mambo kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya, man ibtagha amran bima'siyatin, yoyote atakayekutafuta jambo lolote na ndani yake katika njia na strategies na mpangilio wa kulitafuta lile ikawa kupitia masia, huwezi kupata cheo mpaka udanganye, huwezi kupata cheo mpaka utukane, huwezi kupata cheo mpaka uharibie watu vyeo vyao. Wewe watafuta kitu kupitia njia ya kumwasi Mwenyezi Mungu, huwezi kuwa mkubwa mpaka uhonge, huwezi kuwa wewe waheshimiwa mpaka upoteze pesa, mali kadhaa na kadhaa. Huwezi kuwa kiongozi mpaka umuue huyu au mpoteze huyu. Yaani wewe atafuta jambo kupitia masia. Huwezi kuwa na biashara ambayo kwamba itakuwa na faida mpaka ndani yake uingie na mambo ya Illuminati, ndio mnaita Illuminati, Red Devils hawa, mambo ya ushetani. Huwezi kuwa na biashara ambayo kwamba utakuwa na pesa nyingi mpaka uingilie na mambo ya drugs, hata kama ni upande mmoja. Yaani wewe watafuta jambo kupitia masia, hakika yake, sikiliza hakika yake, kana abada mimma raja. Wallahi yule anaofanya hili kwa sababu atakawe tajiri, utamwona maskini zaidi, kila alonacho hakimtoshi. Nyi mwajua leo kuna watu wana makampuni ina matrela hayapungui 70 au 50, na bado pia kibara cha pesa atakaye. Kama ni kutokuwa na nini mwahitaji ni ulafi nini jingine, yeye ale tele bado hukwambia hata atamani ekemeza kutengeza funguo pia awe na yake nini. Yoyote anayetafuta utajiri, anayetafuta sympathy kwa watu, anayetafuta chochote kupitia masia, kana abada mimma raja, huwa mbali zaidi kile akitarajiacho, maanake hakifiki hata siku moja. Wa aqraba mimma taka, Yesu aliogopa asiwe maskini ndio huwa maskini. Jamani, nichukua hii kaida moja, anta fi khawfika min alfaqr faqir, kila anayeogopa kuwa maskini ndio maskini huyo. Kule kuogopa umaskini ndio umaskini. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, Allahumma inni a'udhu bika min alfaqr. Mtume haogopi, yani hakatai umaskini, akataa kuogopa umaskini. Yaki kuna maskini wamekubali kuwa wao ni maskini, waishi maisha ya kitajiri. Kuna na matajiri waogopa kuwa wasije wakawa maskini, waishi maisha ya kimaskini. Utaweza kwenda kumkuta mtu anavyotaradhidia, mpunguzia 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 mpunguzia, mpaka ukiuliza ule hana kazi, mwambie ule ndo mwenye kadhaa bwana. Ah, sala we mwenyewe mpaka ukamwambia bwana tafadhali bwana, we unanga yeye atakutoa 300 na hiyo mbegani 400. Kwa ile kusikia punguza punguza, mimi nitatimiza 100. Mpaka kaona haya, baada alikuwa mjaribu tu, hamjaribu tu hamjaribu tu. Wallahi hakuna kitu kizuri. Angalia, safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa vitu akigawanya. Sayyidina Umar akamwambia, ya Rasulullah, anfiq wala takhaf min dhil arshi iqlala, toa usiogope kwa Mwenyezi Mungu kumalizikiwa. Hakuna, asema Sayyidina Umar, hatujamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam tahallala wajhahu, namna uso ulivyokuwa uking'ara akisikia kupewa moyo namna hiyo. We toa, usiogope kwa Mwenyezi Mungu kumalizika. Alitaka kuwaona maswahaba wake vipi waogopa kwamba Zikitolewa zitakwisha. Na Mwenyezi Mungu alitangaza kitambo, chochote ma indakum, chochote madamu kiko kwenye akaunti yako, chochote madamu umekiweka nyumbani kwako, chochote madamu kiko mfukoni mwako, hakiseviki, yamfad, kitamalizika. Nini maana kumalizika? Maanake hakitokufaa huko. Wama inda Allahi, na chochote utakachokwenda ukajiwekea kwa Mwenyezi Mungu. Sikiliza, sio kwenda kukiweka benki, kukiweka kwa Mwenyezi Mungu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin, wapi tajiduhu, wapi? Inda Allah. Ya salam, unajua maana inda Allah? Ya salam. Kuna watu raha yao watangazwa na kiongozi, huyu ametusaidia sisi, huyu oh. Sasa wewe Mwenyezi Mungu akwambia tajiduhu indi, kiko kwangu. Yaani wewe ukienda kumwambia Mwenyezi Mungu mimi na amana yangu kwako. Ya salam, ya salam. Kwa hiyo tahadhari kutafuta ukitakacho kupitia maasi. La, maadamu Mungu hataki. Na siku hizi kuna kitu fazayyana lahumu shaitanu a'malahum, kuna kupambiwa ukaambiwa hii si kiriba, hii kadhaa kadhaa, hii kwa nini kadhaa kadhaa. Yaani wewe angalia, kuna muamala, utakwenda benki, mimi nataka milioni 10, wewe unataka milioni 20. Tutaambiwa ukitaka tutakupa, lakini kuna sijui kujaza fomu, sijui kufanya nini kufanya nini, zataka 2%, si ndio? 2% ya ile ukopesha. Sasa 2% ya ukopeshao ni fomu, 2% ya ukopeshao ni ile amount. Kwa sababu mimi milioni 10 ni 2%, wewe milioni 20 2%. Hebu saini ya milioni 10 na milioni 20 tofautiana? Sikutazana sherehe. Yaani mimi nitakwenda kujaza fomu nataka milioni 10, na wewe utajaza fomu nataka milioni 20. 2% ya milioni 10 ni ngapi? Hakuna mamilioni hapa. Ha, mimi nataka 1000. Twendeni kwa kadri yetu sisi inshallah. Mungu atupe za hoko. Wewe wataka 10,000. 2% ya 10,000 ni ngapi? Pia hatuijui. Ah? 200. 2% ya 10,000 ni 200. 2% ya 20,000 400. Sawa? Au sio? Metofautiana wanazuoni. Sasa kwa nini huyu 400 na fomu utakazo kuzijaza ni zile zile, karatasi ni ile ile? Hebu jamani, saa ingine wewe mtu udanganywa, wewe unaye ukakubali, ukaambiwa ule mwezi, ukaambiwa lile wajua jua lile siku hizi limekuwa mmebadilisha design, na wewe ukakubali hivi hivi, uliona mtana hivi, waliona jua lile lile, ukaambiwa ule mwezi mpaka ukakubali. Afadhali ngaunge kwa kama ule teja. Teja walikaa jamaa wawili walikuwa kila marungi. Poleni, si nyinyi, hao jamaa wengine. Sasa wamekaa mahala namna hii, jua karibia kuzama. Mmoja akamwambia, do, leo mwezi untoka mapema, lakini kuna mwezi utoka huku. Ulimwambia ule si mwezi, ule jua. We, full moon leo baba. Jua aliazama ile full moon. Kumbe full moon ni yeye, uko full moon. Sasa washindana, kuna jamaa naye uketizie mwenyewe upiga bangi yake makini. Makini. Oe, hebu njoo. Mwenye bangi akaya. Hebu tusaidie, ile ni full moon au ni jua? Ule akatazama kisha oe, poleni mimi mgeni hapa. Manake hayui mwezi huwaiye wala yua huwaiye hapa. Sasa mimi hapa ni mgeni. Lakini afadhali amejiokoa. Amenena iye. Wengine usengine Waarabu kwambia iye asukutu salam. Kule kunyamaza nyamaza saa ingine ni kumsalimika, kwenda kujibu jibu ambalo kwamba halimo. Sasa tuambiwa, kwa hiyo jamanini, usikubali kudanganywa. Usiwe haraka nini mimi nataka haina budi mimi la la la, kuwa makini, kuwa makini. Hebu kuwa Kweli na nafsi yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia istafti qalbaka, weke angalia ule mkopo unaotukua kisha kaa. Wallahi mimi nataka kila alotukua mkopo benki yoyote iitwao kwa jina lolote, ana aelezee baadaye, akae na nafsi yake, aona roho yake vipi ile kukopeshwa. Mtu amekukopesha hakukwambia lolote, utaniletea lini? Inshallah hatakuwa na ule umekopesha, lakini wewe kulipa si zile zile. Hebu keti kwa roho yako, waitie yao watie. Kuna na hadithi ya Mtume tutakusomea hapo yu, maana yake wakwambia ni za agreement sijui na za nini, watie tu na ya aya na ya hadithi. Lakini keti baada yake wewe na nafsi yako kweli, iulize nafsi yako, hii muamala uliofanya waisikiaje roho yako? Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshakupa kaida, istafti qalbak, hebu ulize moyo wako. Wa in aftauka, hata kukawa fatwa itolewa fatwa yafaa, haina neno, haina neno. Kuna jambo hata ukaambiwa, saa ingine wewe waweza kutukua mali ukaona ni yako, lakini baadaye wallahi moyo ukakusuta, kwa nini mimi nikafanya vile? Kwani mimi ningeachana nayo ingekuwa nini? Umeona? Umeona namna moyo, ikiwa wewe ni mwema, ikiwa si mwema khalas, huzidi wewe bana tena wewe ungemchamba kwa kweli, ungemkata na makofi. Mimi nitamani ungekuwa na bunduki ulia mbali ule Muislamu ule hana maana ule kafiri ule, la haula wala ukaanza. Lakini ikiwa moyo wako una imani, lazima kuna mambo utayafanya wewe, mwishowe moyo utakusuta. Kadhalika annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Kwa hiyo ni lazima tumpende Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko kuzipenda nafsi zetu. Tuangalie jambo lolote tutakalo kulifanya, tutakalo kulitamka, tutakalo kulitazama, vipi jambo kama hilo Mtume analizungumzia vipi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ameturuhusu, ametukataza? Akikuruhusu wafurahia au wasikitika? Wallahi ingekuwa do mimi ingekuwa ruhusa. Kuna watu ni Waislamu hawafanyi, lakini wasikitika. Mimi ingekuwa tembo limeruhusiwa ningekuwa nanywa fulani. Yaani wewe ni kama ile sharia ya Mwenyezi Mungu bado hujafanya nini? Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia fala wa rabbika, na apa, na apa wa rabbika, yani fala sio wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawawezi kuwa ni waumini hatta yuhakimuka, mpaka wakujalie wewe ndio hakimu, fima shajara bainahum, kila jambo ambalo kwamba limewatatiza, kila jambo ambalo kwamba limekuwa confuse kwa wao. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, wasipate dhiki, wasipate simanzi, wasipate unyonge, mimma qalaita, na natija wayusallimu taslima, yani wafurahi, alhamdulillah kukatazwa pembwe, alhamdulillah kukatazwa zinaa, alhamdulillah kukatazwa riba, alhamdulillah kukatazwa kusengenya, yani afurahi kukatazwa. Lakini kuna baadhi ya Waislamu usikitika, we mimi kama alikuwa bangi uruhusiwa ningevuta ya Kisumu, mwingine si ungevuta ya Ethiopia. La haula wala quwwata illa billah. Sasa shukuru, furahia. Hii ni ndio imani. Imani ni kufurahia maamrisho na kufurahia makatazo. Lakini wewe ukawa wasikitika, wallahi ingekuwa si masala hii dili nilolipata ingekuwa riba si haramu, ingekuwa tajiri mesha ukata. Wewe kwa mpangilio wako, kwani kila alofanya riba ameukata? Wengine wamekatika wao ndiani. Kuna watu walipanga dili kama hilo, hatafanya miaka mitatu talipa. Jamanini, sisi huku kwetu Uswahilini tuna mifano mengi ya watu walikuwa ni matajiri wa kupigiwa mfano, sasa wamekuwa waomba watu, sasa waomba watu. Subhanallah. Nini? Wao walitaka utajiri kupitia maasia, Na kuna watu walikuwa maskini wakaradhia umaskini kupitia taa, Mwenyezi Mungu akawafungulia. Kuna watu walikuwa kuna watu lau ukakaa naye ukamwambia nipe strategies, nipe njia ya wewe mpaka leo kuwa bilionia, hajui. Hajui. Hajui kivipi amekuwa tajiri. Nini? Mwenyezi Mungu akitaka kukupa hakuletei barua. Yaani sisi Waswahili unaenda utasikia ule amepigwa nini? Tochi. Wengine hawapigwi tochi, upigwa jua. Maana ule mwanga wa tochi ni mdogo, upigwa mwanga wa jua. So, kama mtu, yani mtu biashara hata si biashara akifanya Mungu akambarikia. Na wewe ukafanya mabiashara mapesa kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, hakuna baraka. Wajua baraka si kupata chingi, lakini ni kile upatacho ukabarikiwa. Siku moja kuna mwanafunzi alimuuliza shekhe lake akamwambia, shekhe, nini maana baraka? Akasema baraka mfano wake ni mfano wa ng'ombe, mbuzi, kondoo na mbwa. Akamuuliza, wajua mbwa? Akamwambia, mbwa uzaa wangapi? Akamwambia uzaa kwa kadiri ya matiti. Unajua matiti? Matiti yale ya kunyonyesha. Mbwa aweza kuzaa vijana 8, aweza kuzaa 10. Ng'ombe, ushawahi kuona ng'ombe uzaa pata? Nadira. Uzaa. Afadhali mbuzi uzaa paka 4, paka 6. Lakini mara nyingi ng'ombe, ng'ombe ni uchache ng'ombe azae pata. Lakini akamuuliza, mbwa na ng'ombe wengi ni nani? Mimi wauliza nyinyi. Mbwa yani majibwa na ng'ombe, si ng'ombe sijui lugha nyingine, mimi najua ng'ombe. Kibarawa ng'ombe angulaiye? Ng'ombe. Mbwa na ng'ombe wengi ni nani? Akamwambia, wajua kwa nini ng'ombe wamebarikiwa? Kwa sababu ule mbwa hana baraka, Mungu hakumtilia baraka. Kwa nini? Akamwambia, mbwa hutembea usiku mzima, ikikurubia alfajiri ulala. Mungu akamfutia baraka. Hakuna kitu kinachofuta baraka kama kulala alfajiri. Asema wale hayawani wote hulala mapema, lakini alfajiri wakainuka. Mungu akawatilia baraka. Huzaa mmoja tu, lakini Mungu akawabariki. Kwaona wewe ushawahi kusikia kuna ukame wa mbuzi? Na kila siku tundoka. Ushawahi kusikia kuna ukame wa mbuzi? Na kila siku hutindwa, wengine husafirishwa. Siku hizi umekuwa kuona huya na mameli katukua mambuzi hapa, lakini hujasikia kuna ukame wa mbuzi, kuna ukame wa ng'ombe. Ukaenda sokoni pale ukaambia sasa ng'ombe atakao ni kuna ng'onda wa ng'ombe, hakuna. Na hutindwa kila siku. Nini? Mungu amewatia baraka. Ukitaka kubarikiwa, wakati wa sababu kubwa ya baraka ni wakati wa alfajiri, na sababu kubwa ya kufutiwa baraka ni kulala alfajiri. Wele jibu utaliona mbio karibia alfajiri, wale watoka mwadhini wa kwanza angaliani sana, ndio utaona mijibu ndio imefanya imelala. Hey, huu wakati wa baraka. Mungu nao akawatolea baraka zani kumi kumi, lakini hambarikiwi. Kwanza Mungu amewajalia wakizaa mwanzo utabarikuwa wao wenyewe. Ule mwenyewe alozaa tu kwa kimoya akakila ye mwenyewe. Sisi kule kwetu tuna msemo sema kuna paka mekoni humla mwanawe. Yaani Mungu amemkosesha baraka mpaka yeye kwa watoto wake ye mwenyewe huanza kuwamaliza yeye mwenyewe. Sasa usiangalie wapata kiasi gani, angalia wabarikiwa kiasi gani. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwapa shilingi 100 lakini hanunui hata panadoli, ataitumia yote 100. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwapa 10,000, 5 akazitoa hospitali, 3 sijui friji limeleta matatizo, na fundi akia hana imani, friji halina lolote, ni kitu tu kimefyatuka, kwambia fadhali uniite nije mapema, lingeunguza compressor, lingeunguza sijui nini. Kwa hiyo tatizo ni kuna kidude tu tutabadilisha hapa, hakiuzwi ghali, 3,000 tu. Kumbe hakuna kubadilisha chochote, kubadilisha maneno tu. Nini? Mwenyezi Mungu atakuonesha umepata, lakini hizo 10 ulizopata hazina baraka. Ule mwandani wako ile ile 100, mashallah, tena akanunua na ndizi, akanunua na nini, mke wangu naona na ndizi rahisi kweli kweli, akaya na ndizi 10, 50. Zimebakia tena 50. Muuliza tununue na watermelon ziko bwana, senti sema tu. Anajeuri kwa 100 huyo. Nini Mungu ameibarikia. Na ndio Nabii Allah Isa akasemaje, waja'alani mubarakan Aina ma kuntu. Hakuna kitu kama Mungu akujalie baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba kila siku, Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Kila siku ataka baraka ya siku, kila siku yomba baraka. Kisha wewe ndio niulize, ufaa kusema Juma mubaraka? Hata Sunday mubaraka yafaa? Ya akhi, Mtume kila siku asema Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawm fathahu wa nasrahu wa nurahu wa barakatahu wa huda. Nataka baraka ya hii siku kila siku. Sunday imo kwenye siku hakuna, Monday iko kwenye siku hakuna. Sasa wewe uliza Juma mubaraka yafaa, hata wiki mubaraka yafaa. Watu wengine huketi tu akataka kuzua haifai, haifai, haifai. Nini baraka? Maadamu mimi pale ninakwamba Juma mubaraka, mimi yani natarajia juma ambalo kwamba litakithiri taa ya Mwenyezi Mungu. Siku yoyote utakao kumtii Mwenyezi Mungu, siku hiyo umebarikiwa. Siku yoyote ambayo hutomtii Mwenyezi Mungu hukubarikiwa. Angalia Mtume swalla sallam asemaje? Kullu yawmin tala'a fihi shamsun ma taqarrabtu fihi ila Allah ma burika li fi dhalika al-yawm. Siku yoyote itakao kutoka jua ikawa mimi sikukurubia kwa ibada kwa Mwenyezi Mungu, siku hiyo haina baraka. Manake siku ukiwa utafanya ibada, manake siku hiyo ina nini? Baraka. Kwa hiyo annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, maana yake ni lazima sisi Waislamu tusalimishe mambo yetu yote, harusi zetu tuzifanye kwa mujibu atakavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, matanga yetu tufanye kwa mujibu atakavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutaziana kwetu tufanye kwa mujibu atakavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupayana tahnia, yani kumpa mtu congratulation. Yani we mwanamume wenda kumpiga mwanamke makamama ukamwambia congratulation, hiyo congratulation hiyo congratulation. Au wenda kumtazim si maharimu yako, mshike pole, ami antuacha, ami alikuwa akikupenda sana wewe. Na shetani pia wapenda nyinyi. Mwanamume na mwanamke wamepeana makamama tu, peana pole. Hoko kupeana pole? Hoko kupeana pole, kupeana raha. Sema hata hana feelings. Hangoje awe nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? La ayudhraba ahadukum, kupigwa mmoja wenu na chuma cha moto ni bora kuliko kugusa ngozi si halali. Kuigusa sio kuikumbatia, kuigusa. Jua maana kugusa si unena kudara. Ni afadhali ushike chuma kuliko kushika ngozi isiyokuwa halali, si ukumbatiana haswa. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia annabiyu au la, mtume ni haki nyinyi kumfuata katika kila matendo yenu. Leo sisi kila ada zetu zatofautiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakaye kuweka jambo mwanzo haulizi kwa mtume lafaa. Jamanini, sasa harusi isiwe na kuteza, isiwe na nini, isiwe na nini, harusi gani hiyo? Mimi sijakukataza kuteza, lakini teza matezo ambayo kwamba hayatotoka kwenye mipaka ya sharia. Wanaume wateze kama wanaume na wanawake wateze kama wanawake, tena wasipigane na mavideo. Wanawake wamekuwa siku hizi hupigana na mavideo, na nasikia kuna wanaume kazi yao kwenda kununua hizo video za harusini. Kama huyajui uyajue. Mke wako akija kukwambia leo ninacheza harusini, jua tayari ashasambazwa harusini. Kuna watu special wa utumwa wao warekodi wale wake zetu wakiwa harusini, na wanawake ikiwa hayajui wayajue hayo. Mimi siyejaliwa, lakini nyinyi wenyewe ndio niletea mada. Mungu awajaze kheri. Si utafuti ona ubuyu, nyinyi wenyewe uniletea ustadh bwana, siku hizi nataka uyazungumze bwana. Ehe, nizungumzeni. Kuna watu bwana hutuma wanawake kwenda kuwapiga wenzao kwenye mavideo kwenye maharusi. Oh, kumbe ni hayo. Umeona? Subhanallah. Sasa angalia wewe, jambo gani litafanyika? Na wengine hawajui kumkosea Mungu ila kwenye ibada.
Harusi ni ibada, si ibada? Harusi ni ibada, si ibada? Tukubaliana ni ibada. Jamanini, ukweli wa mambo ni hunu. Sijasema ni uzuri ha? Lakini saa ingine ni afadhali mkosee Mungu kwenye jambo hakuliamrisha yeye kuliko kwenda kumkosea Mungu kwenye jambo Mungu amekwambia alifanye, wewe ulifanye kinyume atakavyo yeye. Yaani ni kama sisi hatuna namna ya kufanya maasi mpaka tuweke harusi ndio tutapata kuasi. Ni makosa. Sisi tuweka ibada ili tupate kufanya maasi. Mtu ufanya ibada apate thawabu au ufanya ibada apate madhambi? Mimi nawauliza, mtu ufanya ibada apate thawabu au ufanya ibada apate madhambi? Kwa nini harusi zetu siku hizi zimekuwa za madhambi? Kwa nini harusi zetu siku hizi zimekuwa za madhambi? Mwapingana na mimi hilo? Kuna mtu aweza kusema kwamba harusi za siku hizi hazina madhambi? Ni wanawake wangapi hutoka waziwazi wamejipamba mutaatira mutazayina? Ni maholi mangapi washikao kadi ni wanaume? Hayafanyiki haya ndani ya Mombasa, hayafanyiki? Hufanyika. Wendao wake za nani? Malaika? Ah, malaika hawana wanawake. Wake zetu sisi, mama zetu sisi, maukhti zetu sisi. Tena akija mume kwambia, vipi harusi huko? Ah, kwa mzuri sana. Hataki tena kujua kitu nini. Mke amerudi amependeza, na yeye ataka apate raka moja ngaya ya witri. Pole mke wangu, unaonyesha umechoka, ataka masaji. Thumma la tusalunna yawma idhin. Aya inayokuja mbeleni, liyasala as-sadiqina an sidqihim. Hey. Subhanallah, jamanini, amana tumepewa wake hawa ni amana. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ajua mke wako yuenda harusini atapanda kwenye chombo gani, atapanda akiwa hali gani. Mwanamke ameipamba, meitia kila aina rangi, dereva tukutuku badala kuangalia side mirror angalia ndani pale. Mate Waswahili wazuri. Manake hawa wanawake zetu akipita kijana wa Kiswahili peka kitukutuku kumwambia asendi mahala. Nini? Ati huyu hafai kuniona. Akipita mtu si Mswahili, simama simama. Huyu hana neno, si mimi. Ah! Hana neno. Na wewe fahali huna habari. Subhanallah. Jamanini, udayuthi umezidi. Udayuthi umezidi. Mkeo atoke amejipamba, uso wazi, meiji makeup, meifukiza, utafikiri mwanamke wa kijini, hunukia kila upande. Alafu umemwatia mwanamume ni pekee na mimi parseli. Mpe sanduku la pesa kino si. Wewe ushawahi kusikia mtu akawa anasioa kumsimamia mkewe? Hakuna. Lakini sisi huona tumekuwa marahisi sana. Tuko wake zetu tukawa penye tukutuku. Na wake wengine hawapetukuliwa, akapekwa kule holi, pekwa kwingine. Uko na harusi. Ah, mimi mume wangu nitafanya bidii leo nirudi. Harusi tuanza saa 2, lakini inshallah mimi saa 5 hata kama haijaisha nitakuja zangu. Kumbe ashapanga enda kwingine. Atakwenda. Wewe utajuaje amekwenda harusini au hakwenda? Nasallallahu salamata wal afya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama atuambia annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ni bora nyinyi kumsikiliza kuliko ada zenu, kuliko mila zenu, kuliko dasturi zenu, kuliko matendo yenu. Tuangalie chochote tutakachokipanga mwanzo chapendekeza kwa Mwenyezi Mungu na mtume au kipendekezi? Angalia, sikiliza hichi kiswa. Safari moja baada ya kuelezea hii aya kwamba ni lazima sisi kitakacho kuhukumiwa na mtume lazima tukiridhie, hakuna kupinga, hakuna kulalamika, mbona imefanyika hivi. Sikiliza kwa makini. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nafikiri baada ya ghazwa Tabuk au ghazwa Khaibar, Aligawanya ile ghanima iliyopatikana, lakini ikawa kugawanya kwake chengi aliwapa muhajirina, watu wa kutoka Maka. Yani akimuita muhajiri wa mtu wa Maka ndo atakuwa ndo akawapa watu wa Maka zaidi kuliko watu wa Madina. Kuna bwana mmoja mbadui akamwambia, i'dil ya Muhammad, fanya usawa bwana, mambo gani hayo? Angalia, mtu amfesi mtume, amwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'dil ya, hata muiti tena mtume, i'dil ya Muhammad, eh Muhammad, vipi hapo, fanya sawa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, waihak ya akha al-arab, man ya'dil in lam a'dil, nani ataweza kufanya sawa ikiwa mimi sifanyi sawa? Nani? Ikiwa mimi sifanyi sawa, kuna mwingine basi? Na katika Sahihi Muslim asema, ya Rasulullah i'dil. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wailak wa man ya'dilu in lam a'dil qad khibtu wa khasirtu in lam a'dil, nimeangamia mimi ikiwa sitofanya uadilifu. Hii hadithi ina kisa, na kisa chenyewe ni maarufu sana. Kuna sahaba aitwa Saad bin Ubada. Huyu Saad alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, sikiliza kwa makini hichi kisa. Inna qaumi wajadu alayka fi anfusihim, jamaa zangu wa Madina wana kitu na wewe sasa. Unaona, sisi viongozi wetu hataki waambiwe lolote, ukiwaambia wambalaa. Mwambie watu wa Mombasa wana kitu na wewe. Kwa nini? Tuna shida mai na wewe kwako maji tele, kwa nini usituletee na sisi? Wewe tuamrisha sisi fanyeni maandamano tu, mbona tuamrishi tiani pipe mpaka Kisumu tutukue maji? Au sio? Kweli si kweli? Angetuambia bwana, tiani pipe hapa Mombasa mpaka Kisumu mulete maji, tungefanya. Kitaka kutuletea maandamano, dhiki tulionazo. Sitakuandamana kwenda kwa Mungu, au sio? Inna ila rabbika ruja, kwa Mola wako ndo kurudi, basi hakutakwenda kwa mwingine. Sasa Saad amweleza Mtume, amwambia Rasulullah, jamaa zangu wa Madina kuna wana kinyongo na wewe, wana kinyongo na wewe, ai annahum mutaathiruna minka. Kwa nini? Asema min ajli hadha alfai, kwa huu mgawanyo mliofanya, huu mgawanyo mliofanya yeye, hichi kigawanyo namna ulivyogawanyizia watu mali, basi mtume, watu wangu wa Madina wana nini? Wana huu mgawanyo mliogawanya umeleta tashwishi kwa watu wa Madina. Kila mmoja amekuwa mtume ametubwaga, mtume ametuangusha, mtume ametubagua. Saada hajamuelezea ile situation, na hii ndio uzuri wa akupendaye huja akakuelezea bwana, lile darasa ulitoa msikitini kuna watu lalamika kuhusu kadhaa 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 kadhaa. Eleza ile hali halisi iliyo, kwa nini walalamike? Kwa sababu kadhaa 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 kadhaa. Lakini sasa sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saad, amwambia kwa sababu wewe kasamtahu baina ahyai al-arab wa lam taj'al lil ansari minhu nasiba, umewaganyia Waarabu wote, yani makabila yote, lakini watu wa Madina hukuwapa chochote. Mtume alikuwa kwa hakim sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie Mtume, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Santa Saad, lakini ya Saad, na wewe nipe msimamo wako ni ujue. Umenieleza msimamo wa watu wa Madina, na wewe ni mtu wa Madina, lakini nataka na wewe niusikie msimamo wako katika hichi kigawanyo ambacho mimi nimekigawanya. Ni kama mimi nije na bahasha hapa, ni mfano, usiwe na tamaa. Hasa hapa msikiti tulionao, sitarajie kwamba nitapewa bahasha kuzigawanya. Sasa nimekuja na bahasha, wewe toka Kisauni shika, wewe toka wa Kizingo.
Wewe atoka wa sasa, jamaa Kizingo alalamika bwana, wewe uganya Likoni, sijui Kisauni, sijui Mshomoroni, sijui wapi. Sawa? Na hapa ni mfano yani. Sasa haya, na wewe sasa, wewe umekuja ukaniambia jamaa bwana, kuna watu wengine pale msikitini wamelalamika, kwa nini hukuwapa? Watanzania wamelalamika. Kwambie haya, na wewe si ni Mtanzania? Haya, nielezee na wewe, nipe msimamo wako. Ya Saad, aina anta min qaumik? Je, wewe waafikiana na watu wako au wewe uko kinyume? Saadi naye mkweli akamwambia, ma ana illa min qaumi, mimi ni katika jamaa zangu, manake mimi na support wao. Umeona? Umeona, angalia namna gani? Yeye alipokuja hakumwambia Rasulullah mimi nalalamika, watu wangu walalamika. Kwa sababu aogopa kumwambia, si adabu umwambie mtume mimi nalalamika juu yako wewe. Watu wangu walalamika. Lakini ukitaka na mimi kujua mimi, na mimi pia nalalamika ulioyafanya. Angalia, angalia uhodari wa mwenye kueleza na uhodari wa mwenye kuelezwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia mimi na hao kaum, mwanzo nataka nijue na wewe. Je, uko against him au wewe wasapoti wao? Saadi amwambia Rasulullah, ma ana illa min qaum, hao wangu mimi katika wao na wao katika, manake sisi jora moya. Sikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Saad, nikusanyie maansar, nikusanyie watu wa Madina. Katika vitabu vya sera asema innal ansara hinama wajadu ala nabii fi anfusihim, wana taabiri nzuri wanaelezea. Wajua hakuna kitu kitamu kama katika uelezeaji wa jambo. Waweza kulielezea kosa, ni kosa wamelifanya, lakini ukalifitafita kwamba wao lengo lao silikuwa ni kadhaa. Sasa mtu akasikia Ansari wamemkasirikia Mtume, nini Mtume amegawanya bahasha, utaona walikuwa na tamaa sana. Wao hawakukasirika kwamba tumekosa bahasha, wamekasirika kwamba tumekosa kinachogawanywa na nani? Wajua hata Mtume angegawanya mawe tungetamani na sisi atupe na sisi yale mawe, kwa sababu si hatuangalii tunachopewa ni nini, tuangalia anayetupa ni nani. Tumswalie Mtume. Tuko hapa. Ukija ukisoma hii sera utakuta mustashirikina, sijui aitwaje kizungu wa mustashirikina. Ha? Ha? Ah, hilo jina sienkatukana. Mustashirikina. Almuhimu, mustashirikina ni wale watu ambao kwamba wao huja wakaangalia kitu katika Uislamu wakakipinga. Nyinyi mna kadhaa kadhaa, angalia ninyi mtume wenu, angalia dini yenu, angalia nini yenu, nyinyi mtume wenu kwanza jitu lilikuwa linapenda kuoa tu. Sasa ndio na wanazuoni wetu wakaja wakaelezea falsafatu zawaji, falsafa ya kuoa kwa bwana mtume wake wengi ni nini, kuna falsafa. Sasa hii ni radi, yani wale ndio wametuletea tukazidi kupanuka kielimu. Kumbe hawa watu wa Madina walikuwa na tamaa mno ya pesa. La, si tamaa ya kuwa sisi tumekosa mbuzi au tumekosa ngamia, la, tumekosa kigawanyo cha kikawaida. Babako amegawanya nyumbani, wataka na wewe upate ili uone kwamba baba hajakutenga, baba amekupenda, kabla hujajua ile hikma. Lakini wakati babako aja akakuelezea, mwanangu, sikukataa kukupa wewe, lakini huyu miskini ana maradhi ya moyo, huyu miskini ana cholesterol, huyu miskini ana pressure, huyu miskini sasa nimempa. Wajua hakuna kitu kizuri kwa mgonjwa kama kutokuwa na stress. Lau utatibiwa hospitali nzuri aina gani, lakini ukiwa na stress is good for nothing. Na ndio ukaona sisi hakuna swala muhimu kama swala ya Ijumaa, lakini tumeambiwa Lau una mgonjwa na ule mgonjwa yuwapumbana wewe, ruhusa wewe usende ukaswali Juma. Kwa sababu nini? Ya kumpoza stress tu yule mgonjwa. Sababu tiba kubwa, maradhi makubwa ni stress, na tiba kubwa ni kutokuwa na stress. Mgonjwa asipopata stress ya yale maradhi khalas tatoboa. Lakini maradhi na stress kwa yu ni lile dende limeingia na nini? Mtoki. Hiyo mtoki na dende liwa le guu kubwa lile, guu la ndovu lile, lile nkulu dende. Sasa lile liingia na mtoki kwa yu, matatizo wa makubwa. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameshajua kwamba watu fulani hawako sawa na mimi. Kwa nini? Sikuwagawanyia. Sasa tuangalie kadhia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam atakavyoitatua hili. Vipi atatumia? Sasa kwenye kiswa hichi ndio watu wa sera watuambia, ukitaka sema angalia upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kiandikie kipejina, angalia ukarimu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kiangalie kipejina useme angalia hikma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukitaka kipejina kisa kama hichi, angalia tawadhu'i. Yani hakukasirika kuja kuambiwa tu. Yani kuna viongozi wakielezwa la sawa hulepuka. Yatakiwa unapoelezwa jambo tulia mwanzo, kuwa makini. Ndio tawe. Nyinyi unasema kuhusu mimi ni kadhaa kadhaa kadhaa. Nyinyi mwajua mimi nimefanya. Taratibu. Taratibu. Wewe wataka kualij. Wewe wataka kutibu. Wewe hutaki kulaumu. Hukutumwa wewe, kazi yako ni kulaumu, kulaumu, laumu. Umetumwa kazi yako ni kueleza. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatumia siasa yake kali sana. Na hii ndio ukisikia mwana siasa ni pale wakati mambo yamebura akaja akayaweka sawa. Yonda kuku asivundike guu. Bila kuku kutovundika guu. Lakini wewe wataka kutuletea utuletee uchumi we mzuri, baada huyu amekula rungu, huyu amepata hospitali. Huna siasa. Siasa ni kuweza kufikia malengo. Ambiwa siku zote striker bora ni ule anayefunga goli na hajamuumiza mwenzake. Huyu ndo striker bora, kwa sababu lengo sisi tunataka tupate nini? Ushindi. Lengo bao. Santa batata. Sisi tunataka bao. Lengo sitaki, hatutaki kuumizana, hatukuja kucheza rugby hapa. Sasa striker bora ni yule anayefunga bao na hajamuumiza mwenzako. Sio uingie nguvu nguvu bao ndani na mwendani huyu umetoka kibega, mwingine shingo imepindana namna nini. Tumia miguvu. Tumia hikma. Sasa angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hikma yake. Sasa Ansari wafanya nini? Ansari wafanya nini? Huko wachemka. Kwa nini sisi hatukupewa? Wamekuwa wakali, mbona twabaguliwa? Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Saad, na wewe na mimi pia kama wao, lakini tu fanya hii ya Rasulullah. Nikusanyie Ansar. Wakakusanywa Ansar. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii ilikuwa ni baada fathi Makka na baada maarakati Hawazin. Baada fathi Makka, fathi Makka mwaka wa 8 kugura Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa kuna nukta muhimu tutaka tuifahamu. Wajua saa ingine hutokea tatizo ikawa wewe huna budi utumie siasa. Kwa nini? Kwa sababu bado mwanzo hujajikita ki security, huna jeshi kamili, yani huna ile power. Kama huna power lazima utatumia akili. Lakini tukio hili latokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka ashaishika, yani hakuna ngome yatarajiwa kuja kuitikisa nini Kuutikisa Uislamu. Hakuna watu waweza tena kusimama kusema tunaenda kumpiga Muhammad. Hawawezi Waarabu kabisa. Maanake hapo Mtume aweza kukwambia, aweza kufanya watakalo. Angalia kama sasa mathalan Yemen, ni kutafuta hikma gani wataitatua lile tatizo walonalo, lakini sikutafuta nguvu, kwa sababu hawana uwezo wa nguvu. Lakini kuna wakati wewe ukiangalia kisilaha uko sawa kisawa sawa, wo wo, unyama unyama, tandika tandika. Ndio wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa anao. Lakini je, Mtume aliitumia ile nguvu alionayo au alitumia akili alionayo? Hapa ndio uone mwanasiasa hutumia nguvu wakati gani na hutumia akili. Si kila jambo lataka nguvu. Umar bin Abdul Aziz wakati alipokuwa yeye ndio kiongozi, jamaa walikuja akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, chakula hakinunuliki madukani. Akamwambia kiteremsheni bei. Tutakiteremsha vipi? Msinunue. Short and clear. Mtu atakubali yeye ameleta magunia ya sukari hakuna ya kununua, atakubali? Kuna mtu atanunua tena? Kuna mtu atanunua tena? Mbona jamaa mtaki tena sukari? Ah, bei hainunuliki. Hatutaki tena chumvi, hatutaki. Mwaka mmoja Ujerumani kitu kama saa 4 namna hii kulitangazwa bei ya mafuta imepanda. Watu wote walizima magari barabarani. Watu wote, mafuta yamepanda, zima magari. Wakazima, wakashuka. Hakuna haraka, hakuwezi kwenda huko, hakuna ambalesi, hakuna chochote, hakuna. Lakini ni nchi kuna watu wana akili, sio wana nguvu. Serikali ikauliza kuna nini, mbona namna hii? Naambiwa watu wamegoma. Na wamegoma, magari yako wapi? Kwa nini mafuta yamepanda? Hapo hapo yakateremshwa. Walioteremsha serikali watu. Lakini sisi mgumbwa haki, tutakwenda kununua. Siku tatu watu wakaamua hakuna kununua chochote, kutashuka. Hakuna atakaye kuvundika guu. Kuna polisi atakuja nyumbani kwako, toka ukanunue? La. Basi tu jamanini, mafuta yakipanda mara hii hakuna gari kwenda kutia petrol station. Angalie watapandisha. Si nyupa pandisha kutaka senti, hakuna nunua, mtazipata wapi? Kama mtaka senti za kuwalipa mishahara, wapeni hao mafuta sasa mishahara yao. Sukari imepanda, hakuna kununua, turadhi, tutachemsha mai hivi hivi. Chakula kimepanda, turadhi, siku mbili tutastahamili. Lakini siku ya tatu watakiteremsha wao wenyewe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atumia akili hapa, lakini naona time zimeenda. Insha Allah taala kesho nikuelezee namna gani Mtume baada ya kumwambia Saad nikusanyie watu gani Ansar, tuangalie namna gani aliweza kulitatua kadhia baada ya watu kuwa waroroma, watu watokota, watu wachemka, yani kwa lugha ya sasa khalas, kumechafuka huko tauni, kumechafuka mijini. Vipi alikuja akatuliza mpaka kukawa mambo smooth, yani kila mmoja akaridhia, sio akakubali, akaridhia, akaona kweli alilolifanya Mtume ndio lilikuwa latakiwa sawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.